Thumma yamsahu ra'sahu, aliposema yadaihi, mikono yake, maana mikono miwili. Unaanza na mkono wa kulia kisha unaenda mkono wa kushoto. Ikitokea umeanza na mkono wa kushoto ukaenda mkono wa kulia, udhu wako unaswihi, lakini umekosea sunna. Udhu umeswihi lakini umekosea sunna. Sunna ni kuanza mkono wa kulia kwenda mkono wa, alafu na unamalizia na mkono wa kushoto. Ndivyo alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa anapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yake yote kuanza upande wa kulia kwenye udhu, upande wa kulia, kwenye kuchana nywele anaanza upande wa kulia, akivaa viatu anaanza upande wa kulia, akivaa nguo anaanza kuingiza mkono wa kulia. Mambo yake yote anaanza upande wa kulia. Na wewe mwige mtume wako, fanya hivyo. Ukienda saluni kunyoa, mwambie yule mtu wa kinyozi, mwambie anza upande huu, naam, upande wa kulia. Kwa sababu ile hadithi inasema wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote alikuwa anapenda kuanzia upande wa kulia. Naam. Thalathan ma'al mirfaqaini thalathan, thumma yamsahu ra'sahu biyad, yabda'u bimuqaddami ra'sihi, anaanza mwanzo wa kichwa. Na mwanzo wa kichwa ni pale ni pale zinapoanza nywele za kichwa kuota zile za kawaida. Hapa sio paji la uso, bali ni pale zinapoanzia nywele kuota, kuanzia pale muqaddami ra'sihi, kuanzia mwanzo wa kichwa chake, anaanzia pale ila kafahu, mpaka kwenye kisogo chake, maana mwisho kabisa. Kisogo maana ni mwisho zinakuishia nywele za kichwa. Thumma yarudduhuma, kisha anairudisha tena hiyo mikono ila almakani alladhi bada minhu, mpaka sehemu aliyoanzia. Kwa hivyo unashika mikono yako miwili, ushailoesha maji, alafu unaiweka mwanzo wa nywele za kichwa zilizoanzia, unapeleka moja kwa moja huku umezishika hizo nywele zina mikono imeloa, unapeleka mpaka mwisho na zinakuishia nywele, alafu unarudisha tena hiyo mikono mpaka pale ulipoanzia. Hivyo ndivyo namna ya kutawadha kichwa, kinafutwa namna hiyo. Ama ile kufuta baadhi, kama tulivyozoea kwamba wanasema mashu baadhi ras, katika vitabu vingine vya fiqh tunasema kufuta baadhi ya sehemu ya kichwa. Kwa hivyo tunatawadha kule, utaona mtu mwingine akitawadha anafanya hivi, chukua maji anafanya hivi, anatoka. Mwingine anafutia tu hapa, mwingine ana nywele zake amezitengeneza ziko vizuri, anaita amepandisha pandisha na nini, amefeka feka kidogo hivi, naam, kimekaa kama kibox hivi, hataki kuzivuruga wakati wa kutawadha. Kwa hivyo anachukua maji kidogo anafanya fanya namna hii tu. Wala wanaosema kwamba kufuta baadhi ya kichwa inatosheleza, lakini sio sahihi. Sahihi ni kufuta kichwa chote. Chukua maji, naam, kwa sababu ile aya inasema wamsahu biruusikum, aya 5, ya 5 ya 6, aya 6 katika Suratul Maida, na futeni vichwa vyenu, futeni vichwa. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawadha mbele ya masahaba, wakamwangalia alivyokuwa anatawadha. Hadithi ya Uthman, alipofika kichwani alifanya hivi, akashika maji akapeleka kichwa chote, akarudisha tena hivi. Sasa hii baadhi imetoka wapi? Hii baadhi haina asli, haina dalili, bali dalili ni kupaka kichwa chote. Aya imesema futeni vichwa vyenu, na Mtume alipotawadha akafuta kichwa kizima kama tulivyosema hapo. Alafu kishafanya hivyo, thumma yaruddu yadaihi, kisha anarudisha mikono yake. Naam, katika vitabu vingine imeandikwa yuraddu, lakini hapa kwa sababu tunamzungumzia mtu ambaye anatawadha, sema thumma yaruddu. Hapa imeandikwa thumma yuriddu. Naam, kufuata hizo shakli hizo zingine wanakosea. Thumma yaruddu yadaihi, kisha anarudisha mikono yake ila almakani alladhi badaa minhu, mpaka sehemu ambako alikoanza.
Thumma yamsahu udhunaihi, kisha anafuta masikio yake binafsi alma, kwa maji yale yale alofutia kichwani, sio kwa maji mapya. Kwa hivyo ukienda kichwani unakwenda chap mpaka nyuma kule, unarudi, ushafika hapa unaingiza sababa, kidole hiki kinaitwa sababa au wengine wanaita kidole cha shahada kwa sababu ndo anatumia kutoa shahada, na kinaitwa sababa kwa sababu kinatumika katika mtu anatumia kukemea na kumtukana mtu, anatumia kidole hicho kikiitwa sababa. Naam, anakiingiza hiki kwenye masikio yake, unafuta ndani ya masikio kwa kutumia kidole, kinafuta ndani ya sikio lote, kinatembea humo, na madole gumba yanatembea nje ya sikio. Kwa hiyo sikio linakuwa limefutwa lote, ndani na nje. Vidole hivi vya shahada vinafuta ndani ya sikio, vinatembea ndani ya sikio lote, na hivi madole gumba yanatembea nje ya nini? Nje ya sikio. Hapo unakuwa umemaliza kichwa na masikio yake mara moja. Kwenye kichwa pamoja na masikio ni mara moja. Mikono, uso mara tatu tatu. Almadmadha wal-istinshaq mara tatu tatu. Naam. Thumma baada dhalik thumma yamsahu udhunayhi thumma yaghsilu rijlaihi thalathan, kisha anaosha miguu yake mara tatu. Yaghsilu rijlaihi, anaosha miguu yake thalathan thalatha, mara tatu tatu. Na mwisho wa kuosha miguu ni kwenye vifundo, vifupa viwili vilivyotokeza juu yake kidogo, sio chini yake, juu yake, kwamba na venyewe vinaingia katika kuoshwa, katika kuosha miguu. Vifundo vya miguu, hivi vifupa viwili vilivyotokeza upande wa kushoto na upande wa kulia, vifupa vimevimbia namna hii, vile vifupa vile na venyewe vinaoshwa wakati wa kutawadha, unaviosha. Hivyo ndivyo namna ya kutawadha. Na ukifanya namna hiyo, ukishaosha ukatawa namna hiyo kwa nia ya kwamba mimi natawadha, naondoa hadath ndogo au naondoa hadath, basi utakuwa umetawadha na umepata udhu. Utakuwa umetawadha na umepata udhu. Fa in iktasara ala ghaslatin wahidatin au ghaslatain fi a'dha'ihi jaza dhalika, kama mtu atafupiliza kwa kuosha ala ghaslatin wahida, atafupiliza akaishia kwenye kuosha kwenye kosho moja, yani wakati wa kutawadha akaosha viungo vyake mara moja moja, zile sehemu ambazo tumesema mara tatu tatu, yeye akanawa mara moja, mkono wa kulia mara moja, mkono wa kushoto mara moja, kichwa yenyewe ni mara moja, hakuna hamna nusu yake, mara moja, miguu mara moja, uso mara moja, au mara mbili mbili, au akafanya hivyo, au katawadha mara mbili mbili, na hasa ikiwa maji ni machache, maji unayotawadhia ni machache, basi tazama, fanya mara moja moja au mara mbili mbili. Ukifanya hivyo inatosheleza pia, inafaa. Jaza dhalika, inajuzu hilo. Naam, ghaslatin wahidatin, makosho moja, au ghaslatain, au makosho mawili, fi a'dha'ihi, katika viungo vyake, jaza dhalika, linatosheleza hilo, inatosha kwamba udhu wako unakuwa umekubalika, muda wako umenawa vizuri na sehemu zote zilizokuwa zinahitajika kupata maji zimepata maji. Uchunge tu wakati wa kutawadha, usiende pale ukatawadha rafurafu ikawa unaondoka pale kuna sehemu zina mabaka mabaka hazijapata maji na zilitakiwa zipate maji. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu anaingia msikitini anakuja kusali, hali ya kuwa kwenye mguu wake kuna sehemu ya kiduara kidogo kama vile wanasema dinari, na dinari ni kama vile ki shilingi kile kidogo dogo kile, au kisenti 50, kile kisenti 50 cha zamani kile chenye picha ya sungura, kama ushawahi kukiona, senti 50 yenye picha ya sungura, saizi ile kiduara namna hiyo, tuseme kama ukucha au kuzidi ukucha kidogo, kiduara cha hivyo kwenye mguu wake hakikupata maji. Tumekwambia rudi katawadhe, wewe hujatawadha. Yule mtu akaenda akarudi tena akatawadha, ndo akaja kuswali.
Kwa hivyo usiache mabakabaka, bali hakikisha kwamba unatawadha vizuri na udhu wako umeenea. Anasema wa ghaslu hadhihi al-a'dha'i al-arba'a, na kuosha hivi viungo vinne, fardun, ni faradhi, faradhahu Allahu fi kitabihi, ameifaradhisha Allah katika kitabu chake. Wakadhalika tartibu, na vile vile mpangilio, bainaha, baina hivi viungo, at-tartib mpangilio, walmuwalatu, na kufuatanisha. At-tartibu yani tartibu ni kama vilivyotajwa kwenye hii aya. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, kaanza uso, faghsilu wujuhakum cha kwanza hicho, wa aidiakum ila almarafiq cha pili, wamsahu biruusikum cha tatu, futeni na mfute vichwa vyenu, cha nne wa arjulakum ila alka'bain, na miguu yenu mpaka kwenye nguyu mbili. Viungo vinne hivi kuviosha kwa utaratibu kama ilivyopangwa hii kwenye hii aya, kwamba Allah ameanza uso, kwa hivyo we anza na uso, akaenda mikono, kutoka uso nenda mikono, ukitoka mikono nenda kichwa, kutoka kichwa nenda miguu. Haitoruhusiwa kuanza mikono alafu kaenda uso. Mikono nakusudia mikono yote, si viganja. Kwenye viganja ni suna kuanza navyo, kwenye suna za udhu ni suna kuanza kuosha viganja mara ngapi? Mara tatu. Naam. Kwa hivyo kuosha hivi viungo kwa mpangilio ni wajibu, na Allah ameamrisha hivyo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alifundisha hivyo. Walmuwalatu, kadhalika kufuatanisha. Kuna tartib na kufuatanisha. Kufuatanisha maana yake, au kwa lugha nyingine tuite kufululiza. Wakati unatawadha, umeanza kutawadha, uende moja kwa moja mpaka mwisho wa kutawadha. Usikatishe udhu wako kwa jambo lingine. Mfano unatawadha pale, alafu ukaitwa ofisini, "Wewe njoo huku, printer imeleta shida." Na wewe umeshanawa mikono na uso, ukatoka ukaenda kwenye printer, ukaenda kushughulikia kitu pale, ha? Ukarudi, unatakiwa uanze tena upya. Isipokuwa wanasema, isipokuwa ikiwa viungo vyako vile ambavyo umeviosha havijakauka, viungo vyako vikiwa havijakauka, kipimo cha kupima kwamba kitenganisho hiki hapa nimetenganisha udhu wangu na jambo lingine, anasema ni kiungo kimojawapo kuwa kimekauka. Lakini pamoja na hayo unakuwa tayari umeshakatisha udhu wako. Ukirudi tawadha tena, umeshakatisha udhu wako kwa kushughulikia jambo lingine ambalo sio udhu. Umeacha kushughulika na udhu, umekatiza ibada hii ukashughulika na jambo lingine, ukirudi anza tena kutawadha upya. Hiyo inaitwa muwalat, inaitwa muwalat. Wa amma niyya fa innaha shartun fi jami'i ibadat. Ama nia hiyo ni sharti, fa innaha, hiyo ni sharti fi jamii ibadat, katika ibada zote. Ibada zote anazozifanya mtu zinahitaji nini? Zinahitaji nia. La hawla wala quwwata illa billah. Naam. Min taharatin wa salatin wa ghairiha, kuanzia tahara na sala na nyinginezo, ibada mbalimbali zinahitaji nia. Na nia inawekwa ili kutofautisha ibada na ibada, tofautisha ibada na ibada, na kutofautisha ibada na ada, kutofautisha ibada na ada. Kadhalika ikiwa hii unayofanya hapa ni nini? Mfano watu wawili wanaweza kusimama pale wanaswali, wote wakaswali rakaa mbili. Huyu mmoja kumbe ameswali sunna na huyu mwingine alilala akapitwa na alfajiri, ameswali alfajiri, lakini wote ameswali rakaa hizi mbili, na pengine amesoma sura hizo hizo. Huyu kasoma sura al-Fatiha na sura al-Ikhlas, na rakaa ya pili amesoma sura al-Fatiha na sura an-Nas, na huyu kasoma hizo hizo, na aliporukuu amesema yale yale maneno aliyosema kwenye swala yao ni hayo hayo, lakini huyu anaswali faradhi na huyu anaswali sunna. Kadhalika ada na desturi, unaweza kufanya jambo kwa ada yako na kawaida yako, Kitakachotofautisha ada yako na ibada ni nia. Mfano wake mfupi, mtu amezoea kuoga kila siku, anapoamka kabla ya kwenda kuswali swala alfajiri anaoga, kisha ndo anaenda kuswali, ana ada yake hiyo. Siku hiyo akapatwa na uwajibu wa kuoga usiku, alafu hakuoga usiku, akaamka akaenda kuoga kama ilivyo ada yake, kwamba yeye huwa asubuhi anaoga anaenda msikitini. Hakunuia, hakuwa na nia ya kuondosha hadathi kubwa, wajibu ule ulimpata usiku wa kuoga. Akaoga akatoka akaenda zake. Huu bado kama ni janaba analo, hata kama ameoga akajisugua sana, naam, akajisugua vizuri, akahakikisha sehemu zote za mwili zimepata maji vizuri, akatoka akaenda zake, akatawadha, akasali, bado janaba analo. Akija kukumbuka, aya, hivi ni kumbe usiku nilijiotea eh? Naam, nilijiotea usiku, asubuhi nimeoga, lakini sikuwa na nia ya nini? Sikuwa na nia ya kwamba naoga janaba. Tumeelewana eh? Alikuwa anaoga ada. Sio, tumeeleweka eh? Kuoga umeoga, lakini josho alijaondoka nalo, inabidi urudi ukaoge tena. Ndio maana ndio tukasema kwamba nia inatofautisha nini ada na nini na ibada. Nilikuwa natarajia kwamba tamaliza babu mlango huu wa tahara leo mpaka kuoga, lakini naona muda wetu umekwisha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.